Mwaka wa 2020 unaelekea ukingoni kuukaribisha mwaka wa 2021, mwaka ambao vijana wengi wamekuwa na matarajio kufanikisha ndoto zao baada ya mwaka 2020 kukabiliwa na changamoto kadhaa ikiwemo ugonjwa wa COVID-19 iliyopelekea shughuli zao nyingi kukwama. Jijini Dar es Salaam, vijana wanaeleza ndoto zao kwa mwaka 2021 wakisema mwaka huo ni mwaka wa mafanikio. Salma Idi wa Ilala, Dar es Salaam ni mfanyakazi wa taasisi ya Binti Salha Foundation ambayo husaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu.
Malengo yangu 2021 ni kuwasaidia watoto zaidi na kupata donors wengi ambao wataweza kutu finance kuwezesha watoto hawa wanaoishi katika mazingira magumu kuweza kupata elimu bora. Mwaka huu tumekuwa na changamoto nyingi, especially kipindi cha corona na uchaguzi, lakini pia tuliweza kufanya online campaign ambayo inaitwa Still a Student, iliweza kuwafikia walengwa 5,000 kupitia katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mwaka 2021 tunategemea kama taasisi kuwafikia mabinti wengi zaidi.
Bakari Kadiri ni kijana aliyeajiriwa kunyoa katika saluni moja mtaa wa Kinondoni jijini Dar es Salaam. Yeye mwaka 2021 amejipangaje?
Kazi zinaenda vizuri na matarajio toka na 2020 bado kidogo afadhali, nashukuru Mwenyezi Mungu, lakini natarajia pale palipobakia ambako nimehitaji mwenyewe niendelee mbele, nahitaji nitatimiza na 2020 toka na 2021.
Wahenga wanasema baada ya dhiki ni faraja. Hivyo ilivyo kwa mhitimu huyu wa chuo kutoka Dar es Salaam, ana matumaini makubwa baada ya kumaliza elimu yake ya chuo.
Mwaka 2020 mwaka wangu ulikuwa ni base sana katika masomo. Kwa kuwa namaliza mwaka huu, mwaka 2021 nitakuwa sipo katika masomo tena, nitakuwa najiendeleza mimi mwenyewe labda hapo baadaye, lakini nitahitaji kuingia kwanza kwenye masuala mazima ya kazi.
Omar Shehe ni dereva wa bajaji katika mtaa wa Mwananyamala jijini Dar es Salaam. Anamiliki bajaji moja ya kusafirishia abiria. Mwaka 2021 ana matarajio gani?
Kwa hiyo matarajio yangu inshallah mwaka 2021 Mwenyezi Mungu akinijalia, kama mambo yatakuwa vizuri, pia na ili gonjwa litakuwa hata nchi zingine pia limeondoka, tufanye kazi tena, hata tuongeze bajaji nyingine, ndio matarajio.
Wanawake wanaweza na jitihada za kufikia malengo zinaendelea. Huyu ni Witness Kajuna, matarajio yake ni haya.
Mwaka 2021 natarajia kwanza kupata ajira katika fani yangu ambayo nimeisomea. Vile vile natarajia kufanya biashara nyingine nyingine ili kuweza kujikwamua na uchumi. Yeah.
Zimebakia siku chache kuuaga mwaka wa 2020 na kukaribisha mwaka wa 2021. Je, wewe una matarajio kama vijana hawa? Basi DW inakutakia mafanikio katika mwaka wa 2021 na kamwe usikate tamaa.